Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kulingana na chama cha watu wanaoishi na kisukari Tanzania Diabetes Association Muhimbili, watoto takriban 2707 wanaugua ugonjwa wa kisukari nchini Tanzania, huku wazazi wakiwa moja ya visababishi vya ugonjwa huo kwa watoto wao. Sofia Fidelis ni mama niliyemkuta kliniki akisubiri huduma. Yeye ananieleza anawezaje kumlinda mtoto wake dhidi ya maradhi mbalimbali yakiwemo kisukari kwa kuhudhuria kliniki.
Kwanza unapohudhuria kliniki unapata faida pia kufuatilia afya ya mwanao, lakini pia bado utapata ushauri wa madaktari.
Pamoja na umuhimu wa elimu inayotolewa kliniki, kuna wanawake ambao bado hawajachukua hatua stahiki dhidi ya maradhi rithishi au ambukizi kwa watoto wao. Je, kuna uwezekano ugonjwa wa kisukari kuambukizwa kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto aliye tumboni? Huyu hapa ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara nchini Tanzania, Dr. Zakaria Magasi.
Inawezekana kabisa mtoto akaathirika kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari wa mama. Athari kubwa mtoto anaopata ni kwamba kwanza anakuwa mkubwa sana, ambao unampelekea mama uwezekano wa kufanyiwa operesheni kwa sababu atashindwa kupita kwa njia ya kawaida. Lakini suala la kumwambukiza mtoto linabaki lile lile, kwamba kwanza mama mjamzito kupata kisukari wakati wa ujauzito, asili yake moja kubwa ni kwamba tayari huenda alikuwa na vinasaba yeye mama kutoka kwa wazazi wake. Sasa ikiwa ni hivyo, bado namna ya kumwambukiza mtoto inabakia ni ile ile ya kupitia vinasaba.
Serikali inachukua hatua gani kuongeza uelewa kwa wananchi kwa ujumla ili kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa huu wa kisukari? Dr. Faustin Ndugulile ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto nchini Tanzania.
Serikali imeendelea kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwenye jamii kuhusiana na moja, ugonjwa mzima wa kisukari, lakini la pili katika hili kuhakikisha kwamba wale wazazi ambao wana watoto wenye kisukari wanaweza kuwasaidia kuwajengea uwezo wa kuweza kusimamia matibabu ya watoto hao ambao wana kisukari.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.